Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Leo tutakuwa na simulizi nzuri ambayo imetunzwa na mtunzi mahiri anayefahamika kwa jina la Nyemo. Simulizi ya leo inaitwa ni John Mzee wa Kulenga. Tutakuwa nayo sehemu ya kwanza mpaka itakapoishia, lakini leo twende tukaone sehemu ya kwanza. John huyu analenga nini? Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata matukio mbalimbali ambayo tutakuwekea katika chaneli yetu nzuri ya Uwoya Fashion. John alitulia chumbani kwake, alijilaza kitandani huku macho yake yakiangalia juu. Kichwa chake kilivurugika, alikuwa na mambo lukuki ambayo yalikuwa yanamwandama sana. Ila jambo moja kubwa kuliko yote ilikuwa ni suala la mademu tu. Kuwa mlevi, hakuwa mnywa pombe, hakuwahi kwenda klabu katika maisha yake yote, hakuwahi hata kuvuta sigara. Vitu vyote hivyo aliviepuka kwa nguvu zote, lakini dhambi kubwa ambayo ilikuwa inamwandama ilikuwa ni mademu tu. Alipenda mademu zaidi ya pesa, alipenda mademu zaidi ya kazi. Kila alipotaka demu mpya alimfuatilia kana kwamba afuatilia kazi TRA. Alikuwa tayari kufanya kila liwezekanalo, lakini mwisho wa siku afanikiwe kwa kile anachokihitaji. Huyu John alijiita John Love. Mtaani Magomeni Mapipa alipokuwa akiishi, watu walimzoea kama mmoja wa watu waliokuwa wakipenda sana ngono mtaani hapo. Alijulikana kila kona. Alipondwa na mademu wengi kwa tabia zake hizo, lakini hao hao walikuwa wakimvulia nguo zao kama kawaida. John alipanga chumba na sebule kwa mzee Mwinjuma. Mzee huyo alikuwa imamu msaidizi katika msikiti wa Kichangani uliokuwa hapo hapo Magomeni. Alikuwa mzee wa swala tano asiyependa ujinga hata kidogo, na hata aliposikia stori kumuhusu mpangaji wake John alikasirika sana. Alijaribu kumuita mara kadha. Aliongea naye kwa kumwangalia John. Alikuwa ni kijana mpole sana. Sura yake ilikuwa ni ya utaratibu mno kiasi ambacho hata alipokuwa akiwadanganya mabinti na kuambia wanawake kwamba alikuwa ni bikira wa kiume, hakukuwa na mtu aliyepinga wala kubisha. John alikuwa ni dungadunga, mwanaume mwenye uchu ambaye kila alipomwona mwanamke amevaa gauni au sketi na mstari wa nguo yake ya ndani unaonekana, alichanganyikiwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa hawezi kumwelewa mtu yoyote, akijaribu kumuonya na kumpa ushauri. Alikuwa mbovu kwa wanawake wanene, aliwapenda sana, aliwakunja vilivyo kitandani. Alikuwa akijua ni jinsi gani alitakiwa kuwapelekea moto ambao kila mwanamke alitamani kupelekewa. John alikuwa na pesa kiasi tu. Gari yake ya Vitz aliyokuwa akitumia ndiyo ambayo iliwachanganya wanawake wengi kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kukata lifti kutoka kwa mtu kama yeye. Mtaani hapo kulikuwa na watoto wengi wa Kipemba. Alilala nao kwa 90%. Walipokuwa wakihitaji kupelekwa sehemu hakuwa na choyo. Gari ilitumia mafuta, lakini hakuangalia hilo, kwani alijua mwisho wa siku kitu alichokuwa akikipata ilikuwa na thamani zaidi ya pesa za mafuta. Ilikuwa ni vigumu kwa mwanamke kumkataa mtu kama John. Angeanzaje kumkataa? Sura yake ya kipole, jinsi alivyochanganya maneno ya Kiswahili na Kiingereza, jinsi alivyotabasamu na mikono yake laini iliyozoea kuvua nguo za wanawake. Ilikuwa ni vigumu kumkataa mwanaume huyo. Mzee Mwinjuma aliambiwa sana kuhusu kijana huyo, lakini alikataa kata kata. John alionekana kama malaika vile. Alikuwa akiweza kucheza na mawazo ya mzee huyo, lakini alipomwona alipoenda kutembea katika nyumba hiyo ambayo alihitaji wapangaji tu wakae, kitu cha kwanza alikuwa akifungulia nyimbo za dini ndani ambazo zilizidi kumdanganya mzee huyo kwamba John alikuwa ni mtu wa dini na ni mtu mtakatifu. Kama baba yake hakuwa mchungaji, basi alikuwa ni paroko. Mzee huyo alijaribu kujiuliza kwa maneno kama hayo. Huyo kijana anapenda sana wanawake, alisema mzee aliyeitwa kwa jina la Mzee Mkude. Alipanga ndani ya nyumba hiyo kwa miaka 8. Alikuwa na binti wa miaka 17 ambaye naye alikuwa kwenye lada za John. Msichana huyo alifahamika kwa jina la Jamila. Alikuwa ni mzuri wa sura na kifua saa 6. Kijana huyu aliuliza mzee Mwinjuma huku akimwangalia mzee Mkude. Ndiyo, haiwezekani, alisema mzee huyo, huku wimbo wa Rose Muhando wavua kiatu ukisikika kutoka katika chumba cha kijana huyo John. Uliza mtaa mzima, huyu kijana ni balaa. Mimi mwenyewe nataka nihame hapa. Baada ya maneno hayo, mzee Mwinjuma alisema kisa huku akiwa anamwangalia mzee mwenzake. Hivi unafikiri huyu Jamila atapona kweli kwa fisi huyu? Alisema aliogopa mno. Ila mbona ni kijana mpole. Mzee mwenzangu, humu ndani tuna mabucha, wewe umetuletea fisi. Maneno hayo aliyasema mzee Mkude. Astaghfirullah, Alisema mzee huyo kwa sauti ya chini. Unafiki mkubwa usoni ndio uliomsaidia. Ila mbali na hivyo, John alijua kucheza na mzee Mwijuma. Kila alipokuwa akienda nyumbani hapo kuwatembelea wapangaji wenzake na kusikiliza kero, John alikuwa akichukua kiasi cha shilingi 30,000 na kumpa kama kumsaidia kwenye mambo yake, kwani alijua wapangaji wengine wasingeweza kumpa pesa kama aliyokuwa akimpa John. Kila alipoambiwa kuhusu John hakutaka kuelewa, hivyo na kumwacha kijana huyo afanye mambo yake aliyokuwa akiyafanya pasipo kufuatiliwa. John alikuwa na kabati kubwa la nguo, lilikuwa na milango mitatu. Kwenye kila mlango wa ndani aliandika majina ya mitandao ya kijamii. Mlango wa kwanza kwa ndani aliandika Facebook na Instagram, mlango wa pili aliandika WhatsApp na mlango mwingine aliandika vyuo na mtaani. Ila kwenye kabati kulikuwa na kiboksi kidogo ambacho kazi yake ilikuwa ni kuchukua chupi za wanawake aliolala nao na kuzihifadhi humo. Ndiyo ilikuwa tabia yake. Alichukua wanawake wa Facebook, Instagram, WhatsApp, vyuoni, vituoni ambao alikuwa akiwapa lifti na kufanya nao mapenzi. Kila msichana aliyekuwa akiingia humo hatoki salama. Ilikuwa ni lazima afanye naye mapenzi na kumwambia amwachie nguo yake ya ndani ili awe anaiangalia, kitu kilichowafanya wanawake wengi kukubaliana naye. Alijaza chupi nyingi za kila rangi kabatini. Wakati mwingine alikuwa akifungua na kuziangalia, na kila chupi ilikuwa na jina la muhusika. Kulikuwa na Zubeda, Amina, Esther, Florence, Mama Juma, mke wa Kobelo na nyingine nyingi kemkem. Kwa ujumla mpaka huo muda alikuwa na chupi zaidi ya 112. Aliendelea kuzikusanya kama kawaida yake. Muda huo alikuwa chumbani kwake. Ni saa moja iliyopita alitoka kufanya mapenzi na Jacqueline wa Instagram. Alilala naye usiku kucha, na muda huo alikuwa akiyakumbuka yale mauno ya sotojo aliyokuwa akipewa kitandani. Baada ya dakika kadhaa akashtuka kama mtu aliyekuwa amekumbuka kitu. Haraka sana akachukua simu yake na kuangalia WhatsApp, ambapo alikuwa na makundi kama 70 yaliyojaza wanawake wengi. Akaingia kwenye kundi moja linaloitwa Utajibeba, ambalo lilikuwa na wanawake kama 90, na kuanza kuweka picha zake ambazo alijipiga akiwa katika gari lake lililowavuruga wanawake wengi. Hadija, mashauzi kashaanza, aliandika msichana huyo aliyekuwa akilinga kuliko wanawake wote katika kundi hilo. Hadija alikuwa msichana mzuri, mtoto wa Kizigua aliyekuwa akiishi Tanga. Alinona, alifungashia kiasi cha kuwatoa roho wanaume wote waliokuwa kwenye kundi hilo. Kila siku kazi yake ilikuwa ni kuweka picha za kuwadatisha wanaume. Alipenda sana kuonesha vikuku vyake vya miguuni ambavyo kwa mtu kama John akili yake ilikuwa inawaka. Unapenda sana kunisakama, aliandika John. Kwani uongo? Sasa Hadija, mimi mashauzi yangu yapo wapi? Au kwa sababu tu sisi wengine wabaya na tuwezi kula live? Aliuliza John, na watu wengine wakaanza kucheka. Mtakula kwa macho, kuna baadhi ya watu waliweza comment hivyo. Sawa tu. John alitumia nguvu nyingi sana kumtaka Hadija. Alihakikisha anamvuta msichana huyo jijini Dar es Salaam, lakini akashindwa kabisa. Alimtumia pesa, alidanganywa sana. Kila aliposema anataka kwenda Dar es Salaam, John alituma nauli, lakini mwisho wa siku mwanamke huyo hakwenda huko. Ilimuuma sana John. Kwake pesa ilikuwa kitu cha kawaida sana. Alichoamini ni kwamba kuna siku tu isiyokuwa na jina mwanamke huyo angekwenda Dar es Salaam, na kitu ambacho kingetokea huko ni shetani tu ndiye angefahamu na ndiye angejua kitu gani kingeendelea kati ya John na Hadija. Wakati wakiendelea kuchati kwenye kundi hilo, John akashindwa kuvumilia. Haraka sana akamtafuta inbox na kuanza kuchati naye kwa kawaida. Akaanza kumbembeleza aone kama angefanikiwa. Aisee, siku ukiingia mkononi mwangu, alisema John. Utanifanya nini baba watoto? Aliuliza Hadija kiutani. Nadhani nitakula, nitakutafuna mzima mzima. Hadija akacheka, ha ha ha. John akamwambia, wewe cheka tu. Hadija akajibu, hivi unauweza huu mzigo? Wenzako wamehangaika mpaka wameshindwa, aliyasema Hadija. John, sasa wameshindwaje? Hadija akajibu, unadhani kirahisi hivyo? John akajibu, najua ni vigumu, lakini hata kuonja jamani, yaani kila siku tunatoka udenda. Nionee huruma basi mtoto wa mwanamke mwenzako, aliyasema John. Unavyoomba sasa mpaka unatia huruma. Ngoja nikutumie picha ya shanga zangu, jana nimenunua mpya kwa Masai, aliyasema Hadija. Hakuchelewesha, hapo hapo akamtumia picha akiwa amevaa shanga. Macho ya John hayakuwa kwenye zile shanga, yeye aliagandisha kwenye lile tundu Lilivimba ile kishenzi. Da, inaniuma we mtoto. Hivi mara yako ya mwisho kwenda chooni lini? Aliuliza John. Hahaha, utajiju. Hadija huyo alionekana kucheka na kumpa vicheko John vya dharau. Mishipa inasisimka. Naomba nije Tanga kinyozi wangu. Nitakupa kichwa tu. Yaani kichwa tu nitakupa kinyozi, sikupi mwili mzima, alisema John na kumsindikiza kwa emoji ya kuomba. Hahaha, utajifanya kinyozi hapo unipe kichwa. Nikikupa unataka kujifanya fundi, uangalie namna ya kupitisha mabomba ya maji. Unipati, alisema msichana huyo Hadija. John alichanganyikiwa, suruali yake sehemu ya zipu ilibana mno. Haraka sana akatoka inbox na kuelekea kwa msichana mwingine ambaye alimtumia message muda mwingi, ila hakutaka kuchati naye kwa kuwa alikuwa busy na Hadija. Hapo hapo akamwingia msichana huyo ambaye alifahamika kwa jina la Helen. Akamtumia message, Helen, hivi kwa nini unanitesa hivi? Aliuliza John. Hujambo kwanza, naomba nijibu swali langu. Salamu baadaye, aliyasema John. Jamani, hasa nikutese kwa yapi? Aliuliza Helen huku akitanguliza vi-emoji vya nyani akiwa anaficha sura. John akamwambia kwamba nataka nikuone unavyopendeza ukiwa kwenye nguo za ndani, mbona hutaki kuja nikuone jamani? Aliuliza John huku akiwa analalamika. Sasa ndio unalia? Alijibu Helen. Kwa nini sasa nisilie? Nataka nione unavyopendeza. Hivyo tu, sitaki hata ufike nyumbani. Sasa utanionea wapi? John akajibu kwako. Helen akasema we unataka bwana wangu akuue? John akasema basi hata kwenye gari yangu. Najua una mwili mzuri sana. Nataka nikuone ukibaki na nguo ya ndani. Unapendezaje Helen? Nakuomba jamani. Kidume aliendelea kulalamika. Please, upo wapi? Helen akajibu nyumbani. Nyumbani wapi? Magomeni. Mbali. Na kufuata kwa gari langu please jamani. Please. Helen please. Nakuomba Helen. Nateseka sana, nakuomba nielewe. Aliendelea kubembeleza. Sawa, nifuate hapa Kinondoni Mkwajuni. Ila utaangalia alafu utaniacha niende. Sawa? Aliuliza Helen. John akajibu sawa. Akaambiwa fanya haraka. John hakujua ni jinsi gani aliondoka nyumbani, ila alijishtukia akiwa ndani ya gari lake kuelekea Kinondoni Mkwajuni. Yaani message ile aliyoambiwa fanya haraka na mpaka kufika hapo ilikuwa ndani ya dakika 5 tu. Alikuwa hapo ambapo akamuona msichana huyo. Ila hakumjua kwa kuwa hakuwahi kuonana naye zaidi ya kuwasiliana naye kwenye WhatsApp baada ya kukutana kwenye kundi la hadithi za Juma Hiza. Nimefika, alimpigia simu na kumwambia. Helen akamwambia upo wapi? John akajibu unaliona hili gari dogo hilo jekundu? John akasema yap, nakuja, alisema Helen na kukata simu. John akabaki garini. Ilikuwa ni majira ya saa 1. Ila kwa umbali alipoona msichana akipiga hatua kuelekea kule alipokuwa, akajua tu kwamba alikuwa ni yeye. Huu mzigo hatari. Haraka sana alifungua zipu ya suruali yake, kwani alijijua ni kwa jinsi gani zipu yake ilikuwa ni ngumu kufunguka, hasa kwa dharura inapotokea ndani ya gari. Baada ya Helen kufika hapo, akafungua mlango wa gari na kuingia ndani. Harufu ya gari ikabadilika na kuwa harufu nzuri ya manukato aliyoipulizia msichana huyo. Aliguna John hata kabla ya salamu. Sasa unaguna nini? Kuna usalama? Aliyasema Helen. Upo mwingi tu. Hebu tuende kule pembeni, alisema John. Aliwasha gari lake na wakaenda huko. Walipofika akazungumza naye kwanza, akamsifia sana na kumwambia ni jinsi gani alikuwa na mvuto. Hakutaka kuishia hapo, akamwambia aende naye nyuma ya gari. Msichana huyo akakubali, wakarukia nyuma. Unakumbuka nilikwambia nini? Aliyauliza hayo Helen. Nione tu halafu niendelee kuwa mpenzi mtazamaji, alisema John. Helen akasema sawa. John akauliza umevaa rangi gani? Aliuliza kitamaa, macho yake yalibadilika. Helen akajibu nyekundu. Hebu nione, aliyasema hayo John. Kwa msichana kama Helen wala hakutaka kuzuga wala kupoteza muda. Akafungua jinsi yake na kumuonesha John nguo yake ya ndani hiyo ambayo ilikuwa nyekundu. John kwa haraka sana akapeleka mkono wake na kuigusa. Helen akashtuka, akamwambia sasa unataka kufanya nini? John aliuliza. Helen, kuijua rangi yake tu, alijibu John huku akiwa anababaika. Akili yake tayari iliwaka. Na hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya John mzee wa kulenga. Je, kitajili nini katika simulizi sehemu ya pili? Endelea kuwa nasi moja kwa moja katika Uwoya Fashion.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata matukio mbalimbali ambayo tutakuwekea. Asante, suni tunakuletea sehemu ya pili.